Wakati wa Tanzania wakiwa na wasiwasi juu ya mgogoro wa chini ya maji uliopo kati ya wasanii wawili wa Bongo Flava, yani mzee wa Dar es Salaam usiku, kiongozi Linex na mchizi kichizi kutoka kundi la watu fresh Mr. Kesho, japo wao wote wawili wanakanusha kuwepo kwa mgogoro, ila inadhihirika hapo katikati kuna mgogoro kutokana na kila mmoja wao kujifanya hajui habari za mwenzake. Kwa niaba ya wambea wote duniani, nimeamua kuingia mzigoni kuchunguza kwa undani kuhusiana na bifu lao. Wambea wanasema chanzo ni bidada wa kigeni ambaye ameonekana nao katika nyakati mbili tofauti wakiwa katika pozi za kimahaba, na ushahidi upo. Msikie Linex akimzungumzia Mr. Kesho na yule bidada.
Na hata kama huyo nani sijui, mimi simjui huyo mchizi by the way. Kama ni mwanamke wake huyo, aendelee naye kwa sababu mimi sijafanya kitu chochote wala sina ratiba kufanya kitu chochote kwa sababu ni mshikaji tu, ni mtu amekutana naye mabatani tunavutana.
Msikie na Mr. Kesho.
Linex kwani Linex yupo Instagram?
Yani ina maana we haujamfollow wala hujawahi kukutana na page yake Instagram huko?
No, mimi sijai kuangaliaga nani zake. Sijai kuangaliaga posti zake.
Nimepenyezewa namba ya bidada huyo. Kama mtu upo karibu na Linex, mwambie asikilize. Kama upo karibu na Mr. Kesho, mwambie asikilize kwa umakini. Utata tunautatua hapa. Baada ya hapa, tusingependa kuwaona wakiendelea na bifu. Halo, habari? Naongea na Renata.
Who is that? I speak English.
Okay, am I speaking to Renata?
Yes, who is that?
Yes, this is Rais wa Wambea. My name is Soudy Brown.
From?
I am a journalist.
Okay.
Yes, Renata, hapa nyumbani Tanzania kuna wasanii wawili wapo katika bifu kubwa
Okay.
kwa sababu yako jamani.
They have what? I didn't understand you.
Haujanielewa? Okay. Renata, these two artists, they are beefing because of you.
Beefing? What is beefing?
Wapo katika ugomvi, they are in conflict.
Oh, okay. Conflict about what?
Conflict about your penzi. Wewe ndiyo chanzo. The two music artists are fighting for your love.
Uh-huh. Who is that two artist?
Wasanii gani wanaopambana kwa sababu ya wewe? Ni Mr. Kesho and Linex.
Me, I'm not dating with, not with Kesho and not with Linex.
Unasema haudate na Mr. Kesho au Linex? Una uhakika? Are you sure?
Yes.
Tuna video zako unaonekana ukiwa unadendeka katika nyakati mbili tofauti.
No, that's not true. Linex is my good, good friend. We're only friends. We don't have any romantic relationship, me and him. We're just good friends, like brothers. And Kesho, I don't even know him. I just saw him once, and that's it.
Linex ni rafiki yangu mzuri mzuri, hatuna mahusiano yoyote ya kimahaba, ni marafiki wazuri tu kama kaka na dada. Na Kesho simjui, nimekutana naye mara moja tu basi. Humjui Mr. Kesho? Mbona kuna video mnaonekana mnadendeka?
Oh, no. Which kid?
Renata anachomoa, ajui kama kuna mivideo inasambaa huko kwenye mitandao. We have footages. They are going viral on social media. Renata?
No, we just friends. We don't have like a romantic relationship.
Vipi kuhusu Linex? Ile video mna noni hino studio?
No, I don't have deep kiss with Linex because he's only my friend. We don't have, I told you, I don't have romantic relationship with them. Yeah, me and Linex is only, like professional, not like something else.
Tanzanians are crying, crying, crying because of this conflict you caused.
Oh, for real?
Sure, I'm telling you.
Oh my God.
Kumbe ulikuwa hujui kama Watanzania wanalia kutokana na hili bifu la Linex na Mr. Kesho. Inabidi niandae kikao bwana, tukutane mimi, wewe na kina Linex, tumalize hili swala. Renata, I'm arranging a meeting. We meet me, you and them. Let's sort it out, right?
Maybe call me before and I will check.
Thank you. Renata amekubali tukutane wote. Aya, tawanyika!